Yanayoendelea leo ni kwa sababu ya kuonesha kusudi chanya potofu lilio chini ya ugonjwa unaoitwa corona. Leo inakuwa ni sababu ya kuuziwa kwake mara nyingi sana. Tunajua kwa shetani kuliweza kanisa la Mungu, anatumia serikali. Ndio maana usifiki mahali unamlaumu mtumishi ambaye anaweza kuikemea serikali katika maovu. Kwa maana unajua anayebeba nchi si mwingine, ni kiongozi kichwa, ndio ambaye ana uwezo wa kuangamiza nchi kwa muda mchache. Bwana sana. Ndio maana unawatizama wafalme wa zamani, walikuwa na wachawi, walikuwa na manabii wa Mungu kwa ajili ya kuweza kuwaongoza. Sasa marais wa leo wanajiongoza wao wao tu. Bwana sana. Wafalme wa zamani, hebu someni historia, acheni kwanza na Biblia. Historia, wafalme wa zamani walikuwa wakiishi na wachawi, walikuwa wakiishi na waganga na wafumu kwa sababu ya kuona mambo ya mbeleni. Elimu haiwezi ikaona mambo ya rohoni, mpendwa. Makaratasi haya hayawezi yakaona mambo ya mbeleni. Bwana sana. Maana kama umewekwa kuwa rais ni kwa sababu uweze kuongoza nchi, uweze kuongoza mioyo ya watu ambao watu hao ni watu wa Mungu. Sasa watu wa Mungu na waongozaje na akili ya makaratasi haya? Mbona imeshashindwaga tu zamani? Mungu mwenyewe ameweza kutumia elimu ya mbinguni, amemshindwa mwanadamu. Sasa elimu ya wanadamu ndio itaweza? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ninataka nizungumze jambo hili ya kwamba lolote liwalo na liwe, lakini kusudi chanya lililo ndani ya ugonjwa unaoitwa corona lazima lionyeshwe wazi. Isemekane ya kwamba ndio tuliingia hatarini, lakini tuliambiwa. Hata mjajua sababu ya Magufuli kuweza kuuawa ni nini. Bwana asifiwe sana. Magufuli alisema ya kwamba nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya watu, nimeweza kuyatoa maisha yangu kwa ajili ya Watanzania. Na hii ilikuwa ni sababu baada ya yeye kuonesha uongo ulio ndani ya corona na michanjo na mibarakoa, watu waliweza kujua huyu jamaa anaweza kafungua walio wengi, wanamuelimita. Nataka nizungumzie kwamba maisha ya mchaji wa Mungu yapo hatarini, na lolote linaweza likatokea kwa wakati wowote, lakini bado tuna imani ya kwamba Mungu bado aweza kutuokoa. Mungu bado aweza kutuokoa. Na kwa maisha haya tunajua ni mapambano. Tunajua ni mapambano sana, mapambano sana. Na watu wanashangaa. Watu wanashangaa ya kwamba sasa huyu Mbarikiwa kwanza hajasoma lakini anazungumza mambo ya elimu gani? Nataka nikwambie, kwa mtu wa Mungu kuweza kunyoosha mabaya yanayoendelea kwenye serikali ama kwenye makanisa si lazima usomee. Bwana asifiwe sana. Watu lazima tufike mahali tuoneshane kusudi bovu la shetani lililoingizwa ndani ya elimu inayoitwa teolojia. Jiulize kwa nini wanafunzi wote hawajasomea teolojia hiyo ambayo aliyesomea mimi na wakina Mathayo walikuwa madaktari na teolojia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakina huyu Paulo walisomea teolojia, lakini wakati alipompokea Yesu akasema mambo yote yaliyokuwa faida kwangu nilihesabu kuwa kama mavi ili nimpate Kristo. Basi nikasome kitabu hiki Yohane sasa mahali fulani hapa. Yohane 7. Yohane 7. Nikasoma Yohane 7 na mstari wake ni wa 14. Soma Yohane 7:14 mahali fulani hapa. Naomba niweze kueleweka hapa. Yohane 7 mahali fulani. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Biblia inasema Yohane 7:14-20. Hata ikawa wakati wa sikukuu, Yesu akakwea kuingia hekaluni akifundisha. Wayahudi wakastajabu wakisema, amepataje huyu kujua elimu ambaye hakusoma? Basi Yesu akawajibu akasema, mafundisho yangu si yangu mimi, ila ni ya yeye aliyeniweka. Mtu akipenda kuyatenda mapenzi yake Anajua habari ya mafundisho kwamba yatoka kwa Mungu au kwamba mimi nanena kwa nafsi yangu. Yeye anenaye kwa nafsi yake tu utafuta utukufu wake mwenyewe, bali yeye anayetafuta utukufu wake aliyempeleka, huyu ni wa kweli, wala ndani yake hamna udhalimu. Je, Musa hakuwapa torati? Wala hakuna mmoja wenu atendaye torati. Mbona mnataka kuniua? Mkutano ukajibu, ama una pepo? Ni nani anayetaka kukuua? Haleluya. Yesu akakwea kuingia hekaluni, akawa anaambia watu kusudi chanya, akawaambia watu ukweli kuhusiana na Mungu. Watu wakajiuliza, mtu yawezaje kuongea haya ambaye hakusoma? Kwa mtu wa Mungu kuweza kukaripia watu, si lazima usome. Si lazima usome. Ni akili inayotoka kwa Mungu ambayo unaipata kutoka kwa Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Nataka nizungumze, nataka niongee na wasomi mnaohisi kwamba ni wasomi, ya kwamba bado Mungu aweza. Na mnapoonywa na sauti ya Mungu, msiwe wabishi kwa ajili ya mielimu ya hovyo, teolojia pamoja na misayansi yenu ambayo mmejaza kichwani. Kuwa wabishi wa kutosha. Hebu tekelezeni sauti ya Mungu. Mbona sayansi imeshindwa tu hapa kutusaidia dhidi ya corona? Mbona elimu zenu ambazo mmesomea hapa, sijui teolojia, imeshindwa kufafanua ugonjwa wa corona? Bwana asifiwe sana. Nataka nizungumze kwamba serikali hamueni chochote. Tunajua itatokea lolote kwa ajili ya injili inayoendelea. Kinaitwa ni kikosi cha mizinga, kikosi kazi cha injili. Tunaweza pale ambapo tutaweza, tutatangaza pale ambapo Mungu alipokusudia tutangaze, lakini tunaamini ya kwamba tujapokuwa wajinga hatutapotea. Tunajua Isaya 35 mstari wa 8 inasema ya kwamba ipo njia wanaopitia watu wenye haki ambao waovu hawawezi kabisa wakapitia, lakini tujapokuwa wajinga tutapotea. Herode aliweza kumuua Yohane kwa ajili ya kusudi la kumwambia ubaya ambao aliotaka kutenda. Na leo rais, unaweza ukaamua kufanya chochote kwa ajili ya mwili wa Mbarikiwa, kwa ajili ya maovu unayoyatenda, ama kwa ajili ya wewe kusapoti mambo ambayo ni ya hatari zaidi. Maana tunajua kuwa kiongozi sio kukaa mbele, kuwa kiongozi ni kuweza kujitoa kwa ajili ya watu wengine. Ni kwa namna gani unavyotaka kujitoa kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine, na sio kwa sababu uwe pale mbele kula vitu kutoka kwa watu. Ndio maana nawaambiaga hata viongozi wa makanisa, wachungaji na manabii, maana leo inakuwa ni fashion, nabii anakuwa na kanisa. Zamani manabii hawakuwa na kanisa. Manabii wa zamani walikuwa wakienda porini huko, wanakuja huku tu wanaleta ujumbe, wanaenda tena. Yohane alisemea sauti ya mtu aliyetoka nyikani wapi kama sio porini? Alafu amekuja tu mjini, anakuja kuambia watu, bwana Herode, hiki unachokitenda ni baya. Ndio ilikuwa kazi ya manabii zamani. Manabii wa leo wanachunga kanisa ya watu 1000. Nabii mpiga pesa. Bwana asifiwe sana. Nasema ya kwamba zamani manabii hawakuwa na makanisa. Zamani manabii walikuwa wakienda maporini, walikuwa wakikaa imani mwa Mungu wakiomba. Lakini leo manabii wanachunga madhehebu, manabii wapiga pesa. Yohane alikuwa huko, wakati anaingia mjini anakuta Herode yupo na kusudi hilo, anamkanya, na ndio ikawa sababu ya kuuawa kwake. Manabii wa leo hawakanyi tena, wanakuwa Mungu tu anakupa huko. Himbwa bubu ambao hawawezi wakabweka, hawawezi wakaongea chochote, hawawezi wakaiokoa dunia dhidi ya hatari. Manabii 400 wa Ahabu. Tunajua mtu mtaua ana maisha mafupi sana duniani, na tunaamini ya kwamba hata kama ikitokea tumeweza kuangamia, sikia wimbo unasema aweza kutuokoa. Tunajua dunia inawahitaji watu ambao watakao kuambia tu tunakwenda kufanikiwa. Nilisikia watumishi walitoa manyimbo zamani ya kwamba sijui Tanzania tumemzaa Magufuli mwingine, Mpendwa, watu kama Magufuli sio rahisi kutokea. Na tusio tunaimba nyimbo kwa sababu ya kufariji watu. Imba nyimbo kwa sababu imepeleka roho ya ukweli ndani yake. Sijui tumempata Magufuli mwingine. Magufuli gani sasa huyu? Bwana sio sana. Magufuli gani huyu? Basi kuna vita nyingine hapa ambayo inaendelea. Ni vita ya wenye mitandao ikiwemo YouTube. Kuna vita nyingine ambayo inapambanwa kwa upande huo, ambao pia inaweza ikawa sababu ya kushawishi chochote kitokee katika maisha ya mhubiri huyu. Ni moja kati ya watu ambao nimewaona wamemfungia mtandao mara kadhaa kwamba asiposti kitu. Ninaomba walimwengu mnisaidie. Ninazungumzia kwa habari ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Ameweza kufungiwa channel yake, wakaifunga kabisa na kufuta video zote. Lakini pia sasa hivi wamezuia asiwezi kuposti chochote kwenye channel ya Kikosi Kazi cha Injili, maana wamegundua ya kwamba anayetumia ni yeye. Maswali ambayo ninataka tujiulize na naomba walimwengu muweze kunisaidia katika kuhubiri kwake. Je, mumemwona ameposti watu wamevaa uchi? Je, mumemwona ametusi? Je, mumemwona amehubiri siasa? Je, mumemwona ameposti vitu vya ngono ama amefanya vitu vilivyo kinyume na utu wa mtu? Hayo maswali ninaomba walimwengu mnisaidie tu kuyajibu. Kama anaposti pornography kule, basi wafungie, basi wafungie. Si pornography ndio vitu ambavyo sijui vinaweza tu vikaondoa utu wa mtu. Kama mnamuona kule anaposti vitu vya ovyo, watu wanauana, basi nataka niambie walimwengu ya kwamba nia ya wenye mtandao kwa ajili ya mtandao wao huu ni kupromoti ubaya uweze kuendelea. Na kama wameachia watumishi baadhi watumie mtandao, ni kwa sababu ni mbwa bubu ambao hawawezi wakabweka, hawawezi wakaongea mabaya na maovu yao wanaoyatenda kwa njia ya mtandao. Nimesema Mbarikiwa Mwakipesile hajaposti matusi, hajaposti picha za ngono, hajaposti siasa. Ameposti ili mtu aweze kujitambua na kujielewa, aweze kutumia akili yake kama jinsi Mungu alivyotaka mtu aweze kutumika. Leo inakuwa ni kwamba anaenda kinyume na sheria za nchi, anaenda kinyume na sheria za mtandao. Aje? Mbona zipo tu chano nyingi sana ambazo zinaposti watu wamevaa nusu uchi. Mbona hao hawajaenda mbona kinyume? Au mbona hawajaenda mbona kinyume? Yaani unataka kuniambia ya kwamba lengo la mtandao huu, mitandao yenu ya YouTube na vingine, ni kuposti wanaovaaga nusu uchi ili watu waweze kuzini sana? Bwana sio sana. Sawa, kwa muda mchache ambao bado mnatuachia sisi nao tutazungumza. Sasa jiulize swali hili. Wenye mitandao hii ya Google ni wazungu, wanajuaje Kiswahili kama sio watu wanafiki? Yaani walio wengi wasomi wanapoona ya kwamba wanagunduliwa katika maovu yao, wameamua tu kufunua siri ya kwamba huyu Mbarikiwa huyu ana tabia kuwafungua sana watu akili. Mpendwa, hata kama mkifunga chano yake leo, wengine hapa tumebadilika mwaka 2017 huko kwa ajili hii. Sasa hujafanya chochote, bado tu umekosea sana. Ninataka nizungumze ya kwamba wapo watu ambao wanaposti picha za ngono. Sasa hivi tukitafuta kwenye Google hapa tutakuta pornography, watu wanazini mtandaoni, tutavikuta, lakini watu wao hawajafungiwa bado. Sawa, kuna watu ambao wanaposti vitu ambavyo yani ni vya hatari sana, mauaji ya ovyo, lakini bado wanaishi mtandaoni. Lakini mtu ambaye anamwambia mtu ya kwamba bana, corona hii ni nia ya shetani, ndio mtu ambaye anakuja kuuziwa. Hebu angalia nia gani mtandao, yani makusudi gani ya shetani. Ndio maana nakwambia kwamba ukiona watu wanakushabikia sana, ujue injili yako ina matatizo madogo. Injili ina matatizo hiyo, ina kasoro hiyo. Injili ya wakina Yesu iliweza kuwafanya watu waokote mawe wawapige. Injili ya Mungu iliweza kusababisha wakina Peter wawekwe gerezani. Bwana Suzana, injili ambayo ililenga watu waweze kuokolewa iliweza kuwafanya wa Yesu waingie katika riski ya maisha yao.
Ndio hiki ambacho kinachotokea leo. Injili ya huyu ni injili ambayo inamkusudia mtu aweze kujitambua, na lengo la shetani sio mwanadamu aweze kujitambua. Lengo la mzungu sio Muafrika aweze kutumia akili yake, ni Muafrika aweze kutumikishwa na nia ya mzungu anayoitaka, na inakuwa ni sababu ya kutaka kufungia chochote kinachoonyesha utu wa mtu. Siku hizi kulikuwa na video ambayo ilikuwa imetoka, ilikuwa inasema ya kwamba chanjo ya corona ya waua watu takribani 7 huko Uingereza. Video hiyo ilitumwa, walikuwa wakifuta watu wa Google. Jiulize waliifuta kwa nini video ambayo inaonyesha mabaya ya chanjo iliyomo? Bwana Suzana, mabaya ya chanjo yanajaribu kuoneshwa, Google wanafuta. Ninataka nikwambie kusudi la Google kwenye mtandao ni kuharibu akili za watu. Kuharibu akili za watu. Eti anaenda kinyume na sheria ya nchi. Sheria gani sasa? Mpendwa, hakuna sheria ya nchi ambayo itakayeweza kumnyosha mwanadamu, maana Mungu mwenyewe amemshindwa mwanadamu. Wewe mwanadamu si umeumbwa na Mungu, wewe mwenyewe kwanza umemshinda mwanadamu. Sasa katiba yako itawezaje tu kumuongoza mwanadamu mwingine? Nataka nizungumzie kwamba dunia, najua tumefika kwenye wakati sasa wa mapambano. Huu sasa ni wakati sasa wa vita, liwapo na liwe. Tunajua maisha yetu ni mafupi sana. Na sisi ambao tuko huku basi. Na najua hata wengine mtashangaa, mbona unajiingiza kwa vita ambayo haikuhusu? Hapana, shida ninyi ni waoga. Shida hii vita inatuhusu sana sisi, lakini walio wengi ni waoga, ndio maana wanasema hii vita haituhusu. Vita ya corona kama mpinga Kristo hii inahusu Wakristo wote, lakini kwa sababu walio wengi ni waoga, ndio maana wanasema hii vita haituhusu, wanarudi nyuma. Bwana asifiwe sana. Sasa mnarudi nyuma, mnakimbia nini? Magufuli aliamini ya kwamba kuwa kiongozi ni kuwafanya watu waishi katika utu na sio kuamini chochote. Aliwaonesha mfano, akawaonesha papaya na corona. Bwana asifiwe sana. Papaya anawezaje kuwa na corona? Kwani papai si uoga ana sehemu yake? Kwani nani alisalimiana na nani? Papai alisalimiana na nani? Mbuzi sasa kasalimiana na nani mbuzi? Eti sijui social distance. Na idadi yenyewe ni 6. Pigeni hesabu. Bwana asifiwe sana. Watumishi lazima tuamke, tujue dunia inaenda wapi. Na ndio maana wamejaribu kumfunga huyu mzee huyu. Wanajaribu kufanya lolote litakalotokea liwalo ili atoweke tu duniani. Lakini nataka nikwambie, fanyeni lolote mkafikiri kwamba mmekomoa injili. Hapana. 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 Bwana asifiwe sana. Korinto wa pili. Soma Korinto wa pili mahali fulani. Korinto wa pili sura yake ya 4 mstari wa 8 hadi 10. Nasoma kwa jina la Yesu. Pande zote twazikika, bali hatusongwi. Twaona shaka. Biblia inasema twaona shaka, bali hatukati tamaa. Twaudhiwa, bali hatuachwi. Twatupwa chini, bali hatuangamizwi. Siku zote twachukua katika miili kuuawa kwake Kristo, ili uzima wa Kristo na uwe zaidi katika miili yetu. Bwana asifiwe sana. Ninajua wakati wa Magufuli walijaribu kusema watu waache kuabudu, lakini wakati Magufuli aliposimama na kusema hapa hatuachi kuabudu, alisimama akahubiri wimbo uliosema Magufuli hujui tu ulivoniondolea aibu. Watu wimbo huo waliuona wakijinga sana, waliuona kwamba anajipendekeza kwa Magufuli, lakini sasa walielewa baada ya Magufuli kuondoka, wakajua ni roho gani aliyokuwa anamsukuma ili auimbe wimbo ule. Bwana asifiwe sana. Na ninajua wanadamu siku zote waga amumtambui mtu mwema akali hai hadi aondoke, ndio mtajua lengo gani la mtu yule. Leo najua mnamkumbuka sana Magufuli, na sizungumzi Maana mimi si Mtanzania, niweke tu wazi, mimi si Mtanzania, lakini mtu mwenye kuwa na nia ya kukomboa utu wa mtu, huyo ni mwema zaidi. Na leo wote tulikuwa tumepata mkombozi Afrika. Magufuli alikuwa ni simba wa Afrika, na leo watu wote wamelia. Baada ya muda mchache kuondoka, tumeanza kukumbuka. Sasa hivi chanjo inapendekezwa huko, mkapigweni chanjo huko muone jinsi mtakavyokufa kama sisimizi. Sasa Paulo anasema pande zote twazikika, lakini hatuachwi. Tumesongwa na matatizo. Wamefunga mitandao mara kadhaa, lakini hawafungi Injili. Maana Injili inakaa ndani ya ufahamu na sio ndani ya madaftari. Hata leo ikitokea wakate Biblia hii, wamechana Biblia, wamepeleka kule, potelea pote, Injili ipo kichwani na sio kwenye makaratasi. Bwana asifiwe sana. Waje wachukue sijui madaftari yote ambayo mimi ninayotumiaga mimi, wafunge mitandao yote ya mtandao ya mzee Mbarikiwa Mwakipesile, waseme ya kwamba sasa hivi sasa tumeamua sasa kufunga kila kitu cha Ukristo, Injili imebaki kichwani. Nitakwambia dhambi hii itakufanya uende jehanamu. Maana hawafungi mdomo wangu mimi kuongea. Bwana asifiwe sana. Ndio maana waje mimi wanikamate, waje wakamate kila kitu. Chukueni daftari, chukueni kila kitu, semeni ya kwamba tumechukua simu. Maana mkichukua simu hamtonizuia mimi ili kwamba nisiweze kuhubiri. Na hata kama mkinitia ndani gerezani, bado huko gerezani nitakutana na watu, nitaongea. Ndio maana hawakuweza kuizuia Injili. Walijaribu kusema ya kwamba wawatishie wanafunzi, lakini haikuwezekana. Kwa hiyo onyo ni moja tu ya kwangu dhidi ya serikali na dhidi ya makanisa ya ulimwengu, makanisa ambayo hawajali utu wa mtu bali vitu vya mtu. Kwenye kitabu kile cha Timotheo wa pili, ile yake Timotheo wa pili ile yake 3:13 ilisema ya kwamba waovu wanaachwa, yani wanajulikana. Hebu kwanza nikairudia tena kuisoma, Timotheo wa pili mahali fulani hapa. Soma Timotheo wa pili mahali fulani. Timotheo wa pili sura yake ni ya 3 mstari wa 13 inasema, lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendelea na kuzidi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika. Biblia inasema watu waovu, watu wanaohubiri Injili kwa hila, kwa ujanja, kwa uovu, kwa upotofu, kwa kupotosha nia za watu, wataendelea. Na ndio manabii wengi ambao tuko nao leo wanakuambia sijui chukua chumvi hii utakwenda sijui kupata hivi, njoo ule tini, maji ya upako, mafuta ya upako, sijui utazaa watoto 10, 100 kwa pamoja. Ndio manabii ambao leo wanaendelea, ni kwa sababu waovu wataendelea. Bwana asifiwe sana. Basi ameanza leo, mbona tangu zamani tu alikuwepo? Nataka nikwambie kwamba mzuieni Mbarikiwa vyovyote vile mnavyoweza. Mzuieni vyovyote vile mnavyoweza. Lakini ninachoamini ni hiki. Ninachoamini ni kitu kimoja. Baada ya Yesu Kristo kufa, ujiulize swali moja tu, wewe ambaye unapanga njama kwa ajili ya kumvamia kwa vyovyote. Je, baada ya Yesu kufa, Injili ilikufa ama iliendelea? Kama hujui asili ya jeshi ni hii. Mnapomuua mmoja wao, ndio wanaitisha wengine wengi. Sisi ni jeshi, tunajiita JKT, jeshi la kujenga ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo ninajua baada ya kufa kwa Mbarikiwa Mwakipesile mtakwenda kuamsha waliokuwa wamelala nyuma yake. Na nataka niambie watu jambo hili ya kwamba wanafunzi waliishi na Yesu kama jinsi sisi wengine hapa tulivyokuwa tunaishi na tunaishi na Mbarikiwa. Wengine hawajui kwamba sisi ni wanafunzi wa Mbarikiwa. Lakini baada ya kufa kwake ndio mtakayejua sasa nia ama pando alilolipanda limekaaje ndani yetu. Bado tunatizama mchezo anaucheza yeye bado. Maana wakati bado bwana harusi yupo, basi sisi hatuna la kufanya. Ndio maana wanafunzi wa Yohana wakaja wanamwambia, mbona wanafunzi wako hawafungi? Mafarisayo walimwambia Yesu, mbona wanafunzi wa Yohana wanafunga lakini wanafunzi wako hawafungi? Anasema ya kwamba hawa hawana budi ya kufunga, maana bado wanaye bwana harusi. Lakini bwana harusi akiondoka, basi hawa wataingia kazini hawa.
Hatuongei sana, hatuongei sana, maana tunajua bado Mbarikiwa anashughulika na watu, lakini wakati atakapoondoka, kikosi cha mizinga tunaingia kazini. Kikosi cha mizinga tunaingia kazini. Tutafanya kazi kama yeye. Ndio maana umeona baada ya Yesu kuuawa, wanafunzi walikuwa kama vile sasa wamekuwa vichaa, wakahubiri injili sana. Na nina imani ya kwamba walio wengi ambao Yesu aliowaokoa waliokoka tena mara 10 yake. Bwana sasa, na baada ya injili ya wanafunzi. Naomba tuwe watu wa kufanya vitu na tunafikiria. Sasa hivi ngoja tu niwasaidie kitu kimoja. Jiulize sababu gani Mungu hajamuua shetani. Mungu ana uwezo wa kumuua shetani, maana yeye ndiye aliyemuumba shetani. Mungu alikuwa na 100% na alikuwa na haki 100 ya kumuua shetani. Lakini sababu ambayo ilimfanya Mungu asimuue shetani ilikuwa hii. Ni kwa sababu angemuua shetani, kuna baadhi ya malaika ambao wangemwamini sana shetani na kujua kwamba shetani alikuwa yuna haki na ndo alikuwa mtendaji maovu. Sasa jiulize, Mbarikiwa ambaye anahubiri neno la haki, uje ukamwangamize wewe kwa sababu amesema corona ni mpango wa shetani, kwa sababu amesema rais unapopeleka nchi sipo, kwa sababu amesema wachungaji leo mnawaibia watu. Nina imani mbona tutasema sana sasa. Paulo anasema ukichaa wewe niambie. Yesu anapiga injili, Paulo hajaokoka bado. Lakini wakati wa wanafunzi sasa ndo Paulo sana kuja sasa kuokoka. Bwana sasa nataka nikwambie hivi, fanyeni lolote, fanyeni lolote, muweni, mpigeni masasi, muwekeni gerezani, vyovyote vile mnavyoamua, mna haki, si dunia ni la kwenu hili li dunia. Kwani li dunia kuna nini hapa? Li dunia ni la kwenu hili. Lakini nina imani ya kwamba ajapouawa kuna jeshi tayari ambalo lipo. Alituandaa muda mrefu huko nyuma. Na sasa hivi tupo tunategeshea tu. Aondoke, aondoke, tuitangaze haki. Tuko hapa tu tunasubiri tu kuitangaza haki. Tuseme, oh, si munaona? Si munaona? Ngoja nikwambie wanafunzi walivyotangaza hapo Matendo ya Mitume sura yake ya 2. Mimi lolote litathibitishwa kimaandiko mpendwa. Hatuongei mambo kwa sababu tunapigia debe watu ambao tunaowafurahia. Kwamba tunapigia debe watu ambao tunawafurahia. Tunapigia debe watu ambao wametubadilisha, watu ambao wameweza kutuondoa sisi tuliokuwa tunajizini. Mimi nawaambiaga siku zote nilikuwa nikitizama pornography, ndio maana mimi navijua. Nilikuwa nikitizama, nilikuwa nikijizini, kujichua. Lakini ameweza kutubadilisha. Sasa mtu ambaye aliweza kutubadilisha hivyo, alafu tuone tu ameuawa hapo tukose kuongea. Angalia wanafunzi walivyoongea hapa, siko kule mimi. Mungu kashatuokoa tayari. Matendo ya Mitume 2 mstari wa 22 hadi 23, Biblia inasema Henyi waume wa Israeli, sikilizeni mambo haya. Yesu wa Nazareti aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na maajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua. Mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa na kujua kwake tangu zamani, ninyi mlimsulubisha kwa mkono wa watu wabaya mkamuua, ambaye Mungu alimfufua akamfungua uchungu wa mauti, kwa sababu haikuwezekana ashikwe nao. Bwana asifiwe sana. Hawa hapa ni wanafunzi hawa. Baada ya Yesu sasa kuuawa, yani baada ya Yesu kuuawa sasa wakafikiri ya kwamba wamemuua Yesu basi wamefanikiwa sana. Lakini Biblia inasema Petro akainuka pamoja na wale 11 wakaanza kuitangaza haki, na watu wengi sana waliweza kuokolewa. Nataka nizungumze hivi. Serikali ya Tanzania, umoja wa mitandao, Google na vingine. Ninajua waga mnasikia sana Kiswahili, pamoja na makanisa ambao mko pale kwa ajili ya kuibia watu na kupotosha watu. Anayepotosha watu si ambaye anaambia watu ya kwamba kutoa sadaka ni dhambi. Ni yule ambaye anaambia watu toa sadaka utakuja kufanikiwa, wakati mtu huyo afanikiwe. Inawezekanaje tu ukapata mafanikio hewa na wakati umekosa kubadilika maisha yako wewe mpendwa? Nataka nikwambia kwamba Mpotosheni Mbarikiwa. Muweni Mbarikiwa, kwani ana nini? Ana walinzi kwanza, ana mabodyguard, ana silaha, anamtegemea tu Yesu. Basi muweni aondoke. Alafu muone kikosi kitakapoondoka. Tuko tunafichama, wamoja wapo Marekani, wengine Australia, wengine wapo nchi nyingi sana. Injili itahubiriwa, na ndio hapo tutahakikisha na kujua ya kwamba mnafanya mambo haya kwa sababu mna ajenda zenu zingine. Fanyeni sana kazi ya shetani. Lakini nataka nizungumze Injili ya Yesu Kristo. Waga inaleta matokeo kama hayo. Na ninajua dunia hawamhitaji mtu mtaua, hamumhitaji mtu ambaye atakayejaribu kuleta mwanga kwa watu. Wanamtaka mtu ambaye atakayeishi maisha ya kuwa wanabembeleza watu. Nimesema usifurahi wewe mtumishi kusema ya kwamba mimi ambaye hawanifutii yangu chano ndio mtu ambaye ninaishi kwa haki. Wewe ba mdogo ujue kwamba unatii sheria za hovyo hovyo. Inawezekanaje tu mtu ameposti mahubiri ya kwamba corona ni mpango wa shetani na amekuja kufungiwa chano? Haje, yani nimekosa, nimejiuliza maswali sina majibu. Yani hii mitandao wapendwa, mitandao ina makusudi chanya sana. Ina mpango mzima wa shetani ndani yake. Mpango ambao unakusudia mtu aweze, yani mtu aweze kuondokana na utu. Lakini nataka nikwambie, utu ndo ulitangulia kabla ya makanisa yetu. Utu ulitangulia kabla ya elimu. Na ni bora uwe na akili kuliko kuwa na elimu. Yesu alikuwa na akili. Bwana sasa na akili ndo baba yake na elimu. Na utu ndo baba yao na vyote. Basi vita yetu imalizie hapo. Tuseme ya kwamba mfanyeni vyovyote Mbarikiwa. Mimi nazungumza najua si chochote, lakini nashukuru Mungu sana, maana baadhi ya klipu zangu waga zinafika hata kwa watu wa serikali Tanzania. Ujumbe huo ninao tayari. Kwa hiyo Mungu asifiwe sana. Naomba mjue ya kwamba haiwezekani kumzima mtu wa Mungu kama jinsi mnavyofikiria ninyi kwa akili zenu kuwa nyingi. Zimeni mitandao, embu amueni, fungeni Google na vyovyote, lakini injili hamwezi mkaifunga hivyo. Sina mengi. Tunaamini ya kwamba kikosi kazi hatuamini katika wingi, tunaamini katika ubora. Na hata kiongozi ajapokufa, tunajua mkitaka kuona ukichaa wa wanajeshi, muweni jeshi mmoja, alafu mtaona. Unaona sisimizi ama siafu zikiwaga pamoja hivi, mkiua yule anayewaongoza wote wanatawanyika. Ndivyo kikosi kazi itakavyofanya. Mkiua kichwa tu, sisi wote tulio pembeni tutainuka. Alafu mtakuja kufanya kazi ya ziada ambayo haikuwa lazima kuifanya. Maana ndipo manabii wa uongo watapata shida sana, ndipo wachungaji ambao ni mbwa bubu watapata shida sana, ndipo serikali zitapata shida sana. Sina mengi. Sauti ya mtu aliyetoka nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, jihadharini mtakavyowatenda watu wake. Amen.